My manager has fallen in love with me. This is Swahili Interesting Story, episode number 4. Africa Nakupenda. Subscribe for more Swahili lessons. Habari Zwane. Hello Zwane. Habari Zwane. Hello Zwane. Mke wako alisemaje? How did your wife say? Mke wako alisemaje? How did your wife say? Hakuna kitu. Nothing. Hakuna kitu. Nothing. Una uhakika? Are you sure? Una uhakika? Are you sure? Ndiyo, ndiyo. Mke wangu hakusema kitu. Yes, my wife said nothing. Ndiyo, mke wangu hakusema kitu. Yes, my wife said nothing. Najua anaweza kuwa na hasira. I know she might be angry. Najua anaweza kuwa na hasira. I know she might be angry. Kwa sababu gani? For what reason? Kwa sababu gani? For what reason? Ana hasira na mimi. She is angry with me. Ana hasira na mimi. She is angry with me. Ameelewa. She has understood. Ameelewa. She has understood. Pengine, probably. Pengine, probably. Niko hapa kukujulisha kwamba. I am here to inform you that. Niko hapa kukujulisha kwamba. I am here to inform you that. Safari yetu itaanza kesho. Our trip will begin tomorrow. Safari yetu itaanza kesho. Our trip will begin tomorrow. Nahitaji kusafiri. I need to travel. Nahitaji kusafiri. I need to travel. Lazima tuondoke kesho asubuhi. We must leave tomorrow morning. Lazima tuondoke kesho asubuhi. We must leave tomorrow morning. Mjulishe mke wako. Let your wife knows. Mjulishe mkeo. Or mjulishe mke wako. Let your wife knows. 148. Sawa manager. Okay manager. Lakini, but. Lakini nini? But what? Lakini nini? But what? Naweza kukuuliza swali? May I ask you a question? Naweza kukuuliza swali? May I ask you a question? Endelea. Go ahead. Endelea means go ahead or continue or proceed. Right? Huniamini? Don't you trust me? Huniamini? Don't you trust me? Nakuamini. I trust you. Nakuamini means I trust you. Niliuliza tu. I just asked. Niliuliza tu. I just asked. Dhamira yangu ilikuwa ni kujua.
My intention was to know. Dhamira yangu ilikuwa ni kujua. My intention was to know. Ningependa kujua. I would like to know. Ningependa kujua. I would like to know. Nitakwambia. I will tell you. Nitakwambia means I will tell you. Acha tuwe tayari kwa kesho. Let's get ready for tomorrow. Acha tuwe tayari kwa kesho. Let us or let's get ready for tomorrow. Naelewa. I understand. Asante. Thanks. Karibu. Welcome. Usichelewe. Don't be late. Usichelewe means don't be late. Tunahitaji kuwepo uwanja wa ndege. We need to be at the airport. Tunahitaji kuwepo uwanja wa ndege. We need to be at the airport. Saa 11 asubuhi. At 5 a.m. Saa 11 asubuhi. So 5 a.m. in the morning, it is saa 11 asubuhi in Swahili, right? Nitakupigia, I will call you. Nitakupigia simu. You can add simu over there. Means I will call you. Usiniangushe. Don't let me down. Usiniangushe. Don't let me down. Lala mapema. Sleep early. Amka mapema. Get up early. Lala mapema. Sleep early. Amka mapema. Get up early. Usiku mwema. Good night. Na wewe pia. And you too. Na wewe pia. And you too. Mungu akubariki. God bless you. Mungu akubariki. God bless you. Nakuahidi. I promise you. Nakuahidi. I promise you. Nakuahidi means I promise you. Sitafanya makosa. I won't make mistakes. Sitafanya makosa. I won't make mistakes. Sawa, vizuri. Okay, good. Sawa, vizuri. Okay, good. Or okay, fine. Okay, well. Sawa, vizuri. Msalimie mkeo. Say hi to your wife. You can also say msalimie mke wako. Say hi to your wife. Msalimie rafiki yako. What about that? Say hi to your friend means msalimie rafiki yako. Say hi to your friend means msalimie rafiki yako. What about say hi to your brother? Msalimie kaka yako. What about say hi to your sister? Msalimie dada yako. Dada means sister. What about your teacher? Say hi to your teacher. Msalimie mwalimu wako. Mwalimu means teacher. Msalimie mjomba wako. Is it mjomba wako, mjomba yako? It is mjomba wako, not yako, okay?
Msalimie mjomba means uncle. Msalimie mjomba wako. Say hi to your uncle. Sawa, asante. Okay, thanks. Thank you guys for watching this amazing video tutorial. This is Africa Nakupenda. My name is Teacher Kidaha, all the way from Tanzania. Please like this video, share to your friends. Don't leave here without subscribing for more episodes. So we are going to start where we have ended today. I mean, we are going to see what next on the next episode. I mean, episode number 5, right? So get connected by subscribing to my YouTube channel for more videos like this. Thank you guys. Have a good evening. Bye bye.